Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Allahu wasallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tulizungumzia masala ya kulipa swala na tukazungumza kwamba saa ingine mtu hukosa swala kwa sababu, yani aweza akakosa swala za siku nzima, lakini zile swala alozikosa kwa siku nzima nyingine zilikuwa zina sababu ya kufaa asiswali ndani ya wakati, nyingine hana sababu. Na tukatoa mfano, pengine mtu alikuwa amelala kabla ya dhuhuri, akiinuka alasiri imeadhiniwa, ameikosa kwa sababu au hajaikosa kwa sababu? Ameikosa kwa sababu, lakini bado usingizi unao, akalala tena. Sasa ye amelala adhuhuri, ameikosa kwa usingizi, alilala kabla ya dhuhuri. Sasa hana madhambi, hana makosa, lakini umeshainuka, inuka uiswali, uilipe ile adhuhuri na huna madhambi. Lakini akiinuka ni saa 11 na usingizi bado, akasema ah, ngoja kidogo tena niendelee nao. Akiinuka magharibi, tutamwambia adhuhuri aliikosa kwa sababu, lakini alasiri hana sababu ya kuikosa, jeuri. Sababu wewe umeona dhuhuri umeikosa kwa usingizi, kisha walala tena na wakati umeshaingia, swali kisha urudi ulale. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, tukatoa mfano mtu amesafiri, endao Homa Bay, endao Kampala, endao huko Tokomeoni, adhuhuri wako Mtito, dereva amesimamisha gari. Wajua mara nyingi kila mmoja gari ikisimama, kila mtu kimbilia kile ambacho kwamba yeye ana hamu nacho. Mwenye hamu ya chakula atakimbilia kula, mwenye hamu ya choo atakimbilia, na mwenye hamu ya ibada atakimbilia kuswali. Yeye hakwenda kuswali, watu wameshuka, yeye amekwenda zake kula, wengine ni mraibu akapiga na uraibu wake katiti. Baada ya hapo wameondoka, hakuwahi kuswali adhuhuri wala alasiri. Sasa je, kwanza huyu tutamuhesabu yeye amepewa udhuru? La, amepewa nafasi ya kuswali, hakuswali ni yeye tu. Dereva magharibi hakusimama, magharibi ikatoka, sawa, ametiani ya taakhiri. Akifika kule labda karibu alfajiri, sasa ana adhuhuri, ana na alasiri, ana na magharibi, ana na isha. Aswali vipi huyu? Mwanzo lazima alipe zile swala alozikosa bila sababu, lazima. Mwanzo tutakwambia swali ya dhuhuri, kisha lipa dhuhuri, kisha lipa alasiri, kisha lipa magharibi, kisha ndo swali isha, kwa sababu zile alizikosa bila ya sababu. Adhuhuri na alasiri zilitoka bila ya sababu. Sijui mmefahamu huu mfano. Ikiwa sasa swala zote amezikosa kwa sababu, kwa mfano ni mtu amelala baada alfajiri, amelala, lakini mashallah alayhi, akiinuka saa 3 ya usiku. Wako watu namna hiyo baba, tafikiri ni barabara ya kutoka Swalala kwenda Maskati, kilomita na alfu haina kona, twende tu. Yani wewe uangalia barabara mpaka ukachoka we. Yani gari yako iko sawa, huna haja hata kushika sukani. Yani amelala kuanzia saa 3 ya asubuhi mpaka saa 3 ya usiku. Huyo amekosa swala gani? Adhuhuri, alasiri, magharibi amezikosa. Huyu ni sunna kufuata huu mpangilio, ni sunna kufuata mpangilio. Tuko hapa, zote swala zote amezikosa, lakini zote kwa sababu, yani kwa udhuru. Huyu ni uzuri, ni sunna afuatie mpangilio, yani mwanzo alipe adhuhuri, kisha alipe alasiri, kisha aswali magharibi, kisha aswali isha. Haya, twende kinyume. Yeye amelala kuanzia saa 3 asubuhi, akiinuka ni alasiri. Alasiri badala ya swali yeye akaona mimi nilikuwa nimeagana na mtu mmechelewa, ngoja niwahi.
Kuwahi ametoka na gari, barabara zetu ni hizi, ameingia kwenye jamu na jamu yenyewe imefreeze. Wengine waingia kwenye jamu, ile jamu nayo badala jamu huwa haigandi, ikaganda swa, hakuna gari endayo, hakuna gari, na huwezi kushuka kwenye gari ukaliata gari ndiani. Kule Ujerumani siku moja kulitangazwa mafuta yamepanda, hawakuteta, ilikuwa time kama za saa 4 namna hii, watu wote walishuka barabarani wakaata magari, magari yote yakatoka katikati ya barabara, kila mmoja alitukua akafunga gari akatoka, wakaenda zao kwa miguu. Serikali saa hiyo hiyo ilitangaza mafuta kushuka. Saa ingine mtu wewe si lazima mupige kelele mufanye, lakini yatakiwa watu wawe na kilma kimoja. Mafuta yamepanda, pap, zima gari, shuka. Kila ajao zima gari, mafuta yamepanda, zima gari. Haya, barabara hakuna movement, watu wameata magari mabarabarani, mtayavunja magari ya watu. Sasa yeye ameona mimi nitakwenda mara moja na gari nitarudi, mekwama njiani mpaka alasiri imetoka. Alasiri imetoka, tutamwambia je, kupambana na jam ni udhuru wa swala? Wata gari, shuka, nenda mahala tawadha, swali hapo hapo pembeni mwa gari. Hakuswali. Kwa hiyo ana adhuhuri aliikosa, lakini adhuhuri yenyewe aliikosa kwa sababu alikuwa amelala kuanzia saa 3 mpaka alasiri. Ni udhuru si udhuru? Sijui nyinyi mwanifahamu au mwaniangalia tu, manake hizi sura nziangaliavo kama hamushiki mita. Mtu amelala kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10, ana swala gani ameikosa hapo? Hafidhi jibu. Umelala kuanzia saa 3 asubuhi, ukiinuka saa 10, swala gani hujaswali? Hafidhi jibu. Sasa mimi nete bati kesho. Adhuhuri. Adhuhuri hii umeikosa kwa sababu au bila sababu? Kwa sababu, maanake huna madhambi. Lakini sasa wewe umeamka ni alasiri ukasema mimi nilikuwa nimeagana na mtu saa 9 bwana, wataniwahi nikimbilie. Ukitoka umeingia kwenye jamu mpaka magharibi uko kwenye jamu. Alasiri umeikosa hukuikosa? Hii alasiri umeikosa kwa sababu au bila sababu? Yaani umeikosa kwa ujinga wako. Ni kweli si kweli? Sasa magharibi imeadhiniwa, wewe wadaiwa swala gani na gani? Wewe wadaiwa swala ngapi? Mbili. Ya kwanza adhuhuri, ya pili. Sasa utalipa vipi? Mwanzo utailipa ipi? Mwanzo utailipa adhuhuri? La, kwa sababu adhuhuri uliikosa kwa sababu, huna madhambi. Kwa hiyo lipa hii ambayo kwamba wewe umewapata dhambi. Mimi nilikupa kaida juzi, lakini ndio yao kusoma uzeeni kitu mpaka kikumbushwe saa zote. Nimekwambia ukiwa umeikosa swala yoyote kwa sababu, si lazima immediately uilipe. Unao bado chance ya, umepewa, muhimu tu uilipe. Swala ukiikosa bila ya sababu, kwa maana pengine sababu unayo, lakini sababu yenyewe kwenye sharia haizingatiwi. Hiyo immediately, yani the first chance, nafasi ya kwanza inaokulazimu wewe kabla ya kula, kabla ya kupiga mswaki, kabla ya kuoga, kabla ya kupiga pasi, ufanye nini? Ulipe swala. Mengine yatafuatia. Sio ngoja mbandike chai kabisa. Mwanzo bandika swala, chai baadaye. Tumefahamu? Tumefahamu? Yani hata ukaswali sunna haisihi na utapata madhambi. Swala ukiikosa bila ya sababu, huna nafasi hata ya kuswali sunna. Sio wewe.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.